Yes, mambo vipi? Karibu tena, hii ni RodLine na leo nitakuonyesha ni jinsi gani ya kuinstall SSL kwa kutumia RodLine Hosting. Mwisho wa hii video utakuwa na uwezo wa kuinstall SSL kwa kutumia RodLine Hosting. Cha kwanza unachokifanya hapa, unaingia kwenye account yako, then unabonyeza kwenye client area hapa kwenye rodlinehost.com, then una click client area, itakuja hii option ya kulogin kwenye dashboard yako, okay? So uta login, kwa mfano mimi nimesha login hapa, okay? Yeah. So umeona nime login to my dashboard. Hapa kuna my services. So kama unatumia RodLine Hosting utaona hizi services, utaona service 1 kama ni hosting, lakini pia kama una domain utaziona hapo. Sasa ukija hapa ukakliki kwenye client area, tukirudi hapa client area ukabonyeza sehemu ya service, okay, itafungua service yako ambayo ni hii hapa. Then utaklik tena hii service, utafungua hii, then itakuletea kitu kama hiki. Lakini ukiangalia hapa mkono wa kushoto hapa inakuwepo hii login with Cpanel. Kwa hiyo uta login to Cpanel ili iweze kukupeleka kwenye control panel. Hii hapa. Hakikisha control panel yako iko na hii badge ya RodLine Host. Kwa hiyo itakuhakikisha kwamba unatumia RodLine Host. Hata kama unatumia developer amekwambia amehost kupitia RodLine Hosting, hakikisha kwamba hii hapa iko imebrandiwa as RodLine Hosting, okay? Yes. Sasa ukija kuinstall, utakachokifanya utashuka chini, utashuka hapa hadi sehemu ya security. Umeona hii sehemu ya security hii hapa ina vipengele vingi hapa. Utakachokifanya una access hii SSL and TLS status, ndio una click hii kwa ajili ya kuinstall SSL. Kwa hiyo nitakliki hapa. Yes. Yeah, utakliki hapa hivi. Sasa kwa sasa hivi unaona hizi domain zote ambazo ninazo hapa ziko na SSL installed. Ikiwa hivi green inaonyesha kwamba SSL iko installed. Lakini ikitokea SSL haijawa installed, unachokifanya ni kitu rahisi tu, uta select hapa domain zako zote, then utarani auto installer. Umeona? Kwa ita load, itaanza ku auto install SSL, then baada ya dakika sio nyingi, kama sekunde 5 ita refresh. Baada itategemea na mtandao wako, lakini baada ya dakika kadhaa ita refresh, then utaona badala ya kuwa green kuwa red itakuwa green, na mpaka hapo unakuwa tayari umesha install SSL. Kwa hiyo ni rahisi sana ukinavigate kupitia RodLine Hosting ukainstall SSL yako inakuwa ni rahisi. Asante, tukutane kwenye video nyingine ambapo tutazungumzia ni jinsi gani ya kutengeneza business email kupitia RodLine Hosting.